Tumepata mwaliko kama Furahisha Media hapa Makongorosi katika shule bora na ya kisasa Holyland Pre and Primary English Medium School, na tunapenda kuwatangazia tu kwamba watu wote muweze kufika, na pia mtatazama maudhui na shule hii kuweza kuitazama mambo mbalimbali tunaenda kuyaona hapa siku hapa ya leo. Lakini pia kwenye kameramani niko na ndugu yangu hapo ambaye utakuja kumfahamu baadaye, ambaye anahakikisha kwamba matukio yote unaweza kuyatazama. Kwa hiyo tutakuja kukutajia unatupata wapi katika mitandao ya kijamii. Basi endelea kufuatilia mambo yote yanayojiri hapa Holyland Pre and Primary English Medium School. Mimi ni Mr. Mbeya
Nadhani mko kwenye eneo la tukio. Watu wangetamani kujua labda leo kuna nini leo?
Leo ni mahafali ya mtoto wetu anayeitwa Hilda Mosi Ngulo, anahitimu.
Ni mahafali yake. Maono yako ni nini juu ya mtoto wako mama? Maono yako makubwa.
Maono yangu kwa mtoto wangu napenda afanye vizuri zaidi, yani asiishie hapa. Hapa ni mwanzo, ndio maana nilianza kumwekezea akiwa mdogo mpaka atakapofika huko mbeleni.
Ndio.
Kwa hiyo napenda asome kama nilivyokuwa mama yake. Kwa hiyo mimi nimewekeza zaidi kwenye elimu.
Sasa ungewashauri nini wazazi wengine ambao kidogo wanasahau masuala ya mahafali kwa watoto wao?
Nilikuwa na shauri wangekuwa wanawafanyia watoto wao mahafali, wanafanya hivyo kwa ajili ya kuwatia moyo watoto ili waweze kujibidisha zaidi katika masomo.
Ndio. Ndio. Kwenye masomo.
Kwa hiyo ukiwa unamfanyia mahafali anaweza akafanya vizuri zaidi ili tena mbeleni aje afanyiwe mahafali.
Ndio.
Jina langu naitwa Veronica Mwasongole.
Ona safi sana. Mtazamaji wetu ni asubuhi na mapema.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu ni mara kwanza watu wamefurika, wako wengi, ila kikubwa tu ambacho nilikuwa nataka nishauri, sisi wazazi tunawapeleka watoto hizi shule, kidogo lugha tunakuwa wote hatujaenda shule, wanapozungumza yale maneno kidogo awepo na mwalimu wa kutafsiri, ili tunavyoondoka tujue ni kitu gani. Kwa mfano kama leo hii hapa mimi wameongea Kiingereza sijaelewa kitu chochote. Kwa maana hiyo awepo mwalimu anavyozungumza vile waga na tafsiri, anatuambia kwa lugha yetu ya Kiswahili. Mimi kwa jina naitwa, kwa jina la naopatikana Chunya mjini naitwa JB. Asanteni.
na mdau mwingine hapa na yeye pia atazungumza na nafasi yake pia. Karibu sana mdau.
CCM oye! Nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge mpendwa na mbunge wa jimbo la Lupa. Ni mkazi wa Chunya mjini. Nimekuja leo shuleni hapa kwenye sherehe. Mimi nashukuru kwa kualikwa. Lawena Nsonda ni rafiki yangu sana na nampenda sana. Mara nyingi hata yeye tukimwalika kwenye mialiko yetu huwa anashiriki. Kwa hiyo mimi nimejisikia vizuri sana sana tena sana.
Pengine kwa namna ambavyo mmejitoa kwa moyo, pengine nini ambacho wadau wengine waweze kujifunza kupitia ninyi?
Unajua kutoa ni moyo, sio utajiri. Walio wengi leo tumefika hapa, tulio wengi ni kutoka Chunya mjini na wilaya ya Songwe huko, lakini wa hapa Makongorosi sijajua shida ni nini na wana nini shida ambayo kwa nini hawajafika kumsupport mwenzao. Lakini najua Lawena Nsonda ni moja ya wadau mpenda maendeleo sana. Naam.
Ambaye amezungumza vizuri kabisa, amehimiza pia wadau wengine waweze kujitoa katika swala zima la ujenzi wa taifa na hususan katika sekta hii hapa ya elimu. Na mdau mkubwa kabisa wa maendeleo ni Omari Hoteli. Hakuna asiyefahamu huyu ni mwekezaji katika sekta hii ya tunazungumzia hoteli bora ni hapa Chunya, basi huwezi kuacha kumtaja Omari Hoteli, na amefanya makubwa sana, amehamasisha watu wengi, wamejitoa, wameweza kutoa kile ambacho walichoweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tuko naye hapa, anaweza akazungumza. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Ayubu Omari almaarufu Omari Hoteli ama Omari City Hoteli. Mimi kwanza nimefurahika kupata mwaliko huu wa kuja hapa Holyland Primary School, lakini nilichokiona hapa ama naweza kuweza kusema kwamba nawapongeza sana hii shule kwa maadili yao ambao tumeweza kuyaona hapo moja kwa moja. Ni shule ambayo kwa kweli amejipanga, hakukurupuka. Kwa hiyo hata watu wengine wazazi bado nimeona mimi wana fursa ya kuweza kuleta watoto wao hapa kwa namna ambavyo nimeweza kuona ama nimeyashuhudia haya ambayo nimeweza kuyaona leo.
Na pengine wadau wengine ambao pengine wapo wangetamani kufika na hawajafika, Unapenda kuambia nini katika zoezi zima la uchangiaji katika sekta hii ya elimu?
Katika sekta hii ya elimu, kwanza nimpongeze, amekuwa muwazi, kwa sababu mtu mwingine unaweza ukawa mwekezaji ukawa msiri ukafa na kile kiroho chako, lakini amekuwa muwazi, ametoa changamoto zake kwamba na mapungufu kadhaa, pamoja na hayo mazuri anayofanya, mapungufu hayakosekani, kayazungumza, na sisi kama wadau tumejaribu kumshika mkono kwa namna ambavyo tumeweza ama ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hata wale wengine, kwa wale ambao bahati mbaya hawakupata nafasi, bado fursa ama nafasi ya kuweza kumuunga mkono ndugu Lawena Sonda ipo. Mimi nawaalika ama nawakaribisha kuja kumuunga mkono mwenzetu huyu au mdau mwenzetu huyu, mdau wa maendeleo ndani ya wilaya ya Chunya. Asante.
Pengine wito wako kwa wazazi sasa, naamini umefanya makubwa sana Omari City Hoteli.
Wito wangu waweze kuleta watoto hapa. Nimeona ni shule bora yenye maadili mazuri na zingatia nyanja zote, nimeona karibu ipo. Changamoto niliyokuwa nimeiona ni hii ambayo tumejaribu kumshikashika mkono ili tuweze kuitatua. Pia nawaalika wazazi wengine waweze nao kumshikashika mkono, basi hii fence iweze kumalizika hapo. Asante.
Na pengine sasa tukiwa upande wa Chunya, kwa mtu ambaye anakutazama, pengine tuna hoteli, pengine kuna mtu anaweza akawa anafikiri tu iko moja ile ya ghorofa, pengine kuna ingine, pengine unaweza ukatuambia?
Asante sana mtangazaji. Ni kweli mimi nina fursa za wilaya ya Chunya zipo nyingi. Moja, fursa ya uchimbaji madini, maeneo bado tunayo Chunya ni mengi sana, lakini pia fursa za uwekezaji majengo kwa maana ya hoteli. Mimi nina hoteli mbili, lakini bado kwa ugeni ambao utitiri wa ugeni ambao unakuja Chunya, bado hoteli zangu hazitoshi, natamani kuwekeza nyingine, na pia ni ndoto yangu hii, nataraji kuweka saizi Chunya mjini hoteli ya nyota 5. Tutaraji kuiona Royal Omari Hoteli miaka siku kadhaa zijazo hivi. Yes, kwa sababu mipango hiyo tunayo, na Mwenyezi Mungu akijalia afya uzima, basi ndoto zetu tutaweza kutimiza kama kampuni la Omari. Kwa hiyo niwaalike wadau wengine kutoka mikoa mbalimbali Chunya, fursa bado zipo, fursa za uwekezaji majengo, fursa za uchimbaji na fursa zingine nyingi sana, hata za misitu bado inapatikana, iko kwa wingi, tofauti na wilaya zingine. Kwa hiyo niwaalike kwamba karibuni wadau wote ambao mnapatikana mikoa mbalimbali. Kwa majina naitwa Ayubu Omari almaarufu Omari Hotel ama Omari City Hotel. Napatikana Chunya mjini, ni mwekezaji pia ni mlipaji mzuri sana wa kodi za serikali, kulipa kodi za serikali. Pia katika uwekezaji tunachangia kiwango kikubwa sana serikali, unatoa ajira nyingi. Mimi binafsi hapa nimeweza kama kampuni ya Omari imetoa takriban ajira watu wasiopungua 150. Sasa ona ni watu wengi, kwa sababu pia tuna hoteli, pia tuna biashara ndogo ndogo, pia ni wasafirishaji. Kwa hiyo tumeajiri madereva, tumeajiri hao wahudumu wa hoteli, pia tumeajiri ambao wanatusaidia kuuza vitu vidogo vidogo vile ambavyo tunaendelea nazo. Asante.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Furahisha Media, huyo ni Omari City Hoteli na hoteli zake zinapatikana pale Chunya mjini, lakini pia kama alivyosema yeye ni mdau wa maendeleo. Amehimiza zaidi na zaidi kuhusiana na watu kuzidi kuwekeza katika wilaya hii ya Chunya. Nafasi bado zipo, maeneo yapo, na huyu amekuwa mfano kwa siku ya leo, ukiachana na mbunge, lakini ametoa keshi 990,000, kwa maana kwamba kasoro 10,000, si ndivyo, kufika milioni 1. Lakini pia huwezi kumwacha Mwantende ambaye naye pia ni miongoni mwa wadau wakubwa sana, wamefanya makubwa, ameweza kujitoa na yeye kesh kama 500,000, yote ni kuendeleza ujenzi wa fensi katika shule hii bora kabisa ya Holland.
Mimi nikupongeze kwa ushujaa huu hata kwa 50,000 kwanza. Na mama, mkitoka hapo mnaenda kuchukua hata kuku. Anashika katibu.
Makofi mengi mengi kwa mgeni rasmi.
Naomba tu mpokee hii milioni 1. Bado milioni 1 kesho tutaikamilisha. Asante. Kwa majina anaitwa Tito Twewe, mkurugenzi wa shule ya wasichana Joy Secondary iliyoko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, kijiji cha Ntokela. Shule hii ina dahili watoto wa kike tu na ina mchepuo wa sayansi na biashara.
Kwa sasa tuko kidato cha tatu, lakini tunawakaribisha wazazi kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza ambao usahili wake utakuwa tarehe 17 mwezi wa 9. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana uweze kuja kufanya huo usahili ili mtoto aweze kupata nafasi. Shule yetu ni shule ambayo imejipambanua kwa ajili ya kutoa elimu kwa mtoto wa kike. Ina mazingira bora, ina walimu bora, lakini mtoto akiwa Joy atalelewa kiroho na kimwili vizuri sana. Atalala vizuri, atakula vizuri. Kweli mzazi, mlete mtoto Joy, hutajuta. Sasa simu yangu ukitaka kunipata ni 0766 71 49 13, lakini tuna simu ya meneja ambayo ndiye ambaye anahusika sana muda wote na masaa yote, anapatikana kwa simu namba 0759 44 45 99. Karibuni sana Joy. Asante.
Yote ni kuendeleza ujenzi wa fensi katika shule hii bora kabisa ya Holyland. Mimi ni Mr. Mbeya, kwa heri kwa sasa.